Ikiwa kitambulisho ya Kenya tu kuna hatua ambao unafuatilia masharti fulani fulani utimize ndiposa upewe, na kama hautaweza hautapewa hiyo kitambulisho. Roho Mtakatifu si kama toilet paper, ni Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu, na kutembea na Mungu lazima itabidi tutengane na mambo na matendo na tabia na mitindo, uzungumzaji wa kila aina.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe. Kupokea Roho Mtakatifu si kazi ngumu kama utatimiza masharti.
Yes, Lord.
Maana Yesu alienda mbinguni, Kristo akamtuma Roho Mtakatifu. Wale wanaomwamini kupitia mafundisho ndio wanampokea Roho Mtakatifu, kupitia mafundisho peke yake.
Amen.
Na ukihitimu mafundisho utampokea Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Tuliangalia mwalimu wa kwanza alikuwa wa youth, kulingana na vile alitufunza. Tukaja mwalimu wa pili. Hayo maandiko ukiunganisha na pia somo ambayo tunaenda kujifunza, utaona ni moto. Na hatukuitana kwa masimu tukaambiana tutakuja kuongea hayo.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kama mnavyonijua mimi huwa naanza kupeana vitabu ambapo utaenda kufuatilia nyumbani. Baadaye ndani ya hiyo topic nitaangalia vitabu viwili ama vitatu ama kimoja nikisome, alafu vingine watajisomea nyumbani.
Yes, Lord.
Hakuna mwalimu ambaye atafurahia mtoto wa kuanguka, na hakuna mzazi atafurahia mtoto ambaye atamzaa na apaki hawezi tembea, hawezi kaa, hawezi tembea.
Amina.
Ni maajabu kama utakuwa na mtoto wa miaka 2 na hajafika umri wa hawezi kukaa. Itabidi muangalie daktari.
Yes, Lord.
Si ni kweli?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo nitawajulisha tu, naenda kuwajulisha tu vipawa. Mtu akishampokea mtu akimwamini Kristo na Roho wa Mungu anakuja kukaa ndani yake, na yule Roho wa Mungu ndiye anapeana vipawa, si pastor, sio padri, sio bishop. Nimekuwa na watu wengi ambao wamekuja kwangu nikiwa huko town na kwingine, wananiuliza ati pastor wao aliwafungia kipawa.
Yes, Lord.
Hakuna pastor anaweza funga kipawa. Hakuna, hana mamlaka na hana uwezo.